Nadhani kati ya vitu ambavyo Tanzania tunatakiwa kujivunia navyo basi ni huyu Diamond Platnumz, kwa sababu kila anapoenda basi anahakikisha yeye peke yake ndo ana trendi kwa kiwango kikubwa. Sasa siku ya jana Diamond Platnumz alikuwa na performance yake ambayo ilikuwa nchini Zambia, ambako kulikuwa na ndoa bana ya matajiri. Kama unavyojua watu wanatumia pesa zao vizuri sana kwenye kuwekeza. Kwa hiyo wakipata moment ya kufurahia basi wanahakikisha wanaifurahia kweli kweli. Sasa kitu ambacho kimewaacha watu mdomo wazi na media nyingi sana za nchini Zambia zilikuwa zinamwongelea Diamond Platnumz tu. Kwa hiyo kama kulikuwa na habari nyingine ya kisiasa, sijui ya kiuchumi, zote ziliwekwa pembeni, bali burudani peke yake ndio ambayo ilikuwa inazungumziwa kwa kiwango kikubwa, na hususan ni Diamond Platnumz, na kila media ilikuwa imeandika neno lake kwa namna ambavyo wanampa thamani huyu msanii wetu kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Wa kwanza alikuwa ni Zambian Tunes, anasema trending Diamond Platnumz performing at a wedding ceremony in Zambia, akaweka na hashtag ya moto ya kwamba bana hii performance ilikuwa ni ya kiwango cha juu sana. Sasa sambamba na Room 18 anasema original international artist Diamond Platnumz performing at a wedding in Zambia. Watu wengi sana wakaanza kuandika maneno mengi, lakini moja ya watu ambao walikuwa wameongelea pia ni pesa ambazo nguli amelipwa mpaka hivi sasa. Anadaiwa kupokea dola 700,000. Dola 700,000 kwa pesa za Kitanzania ni bilioni 1 na milioni 837. Hapo nimekalkulate kwa viwango vya leo vya kubadilishia fedha, kwa sababu leo vinasimama kama 2600 hivi na 24 kwa dola moja. Sasa nikapiga mahesabu ya dola 700,000 kwa pesa za Kitanzania, tafsiri yake yanaenda kuchukua kama bilioni 1 milioni 837. E bana, ni pesa kubwa sana ambayo ameipokea. Moja ya mtu ambaye ameandika anaitwa Twambo the Promoter, anasema but okay, people have money in Zambia. Even show or organizer failed to book him for show at Tebasha. Platnumz in this evening performing at a private wedding ceremony in Lusaka. The international acclaimed Tanzania singer reported charges around hiyo dola 700,000 for a private performance. Kwa hiyo hata vyombo vingi kule Zambia namna ambavyo vimeandika ni kwamba Diamond Platnumz amedaiwa kupokea kiasi cha dola 700,000 ili aweze kuperform katika ndoa ile. Mimi sijui kwa sababu utakumbuka kule nchini Ghana alipokea kiasi cha pesa cha bilioni 1 na kama nukta sita hivi kama sio nukta tano. Yaani bilioni 1 na milioni 500. Huku leo tunakuja kuambia bilioni 1 na milioni 837. Sijajua kama hizi namba ni kweli, lakini kama itakuwa ni kweli basi Diamond Platnumz atakuwa ni moja ya msanii ambaye anavuna pesa nyingi sana kuliko ile hali ya kawaida, kwa sababu hiki kiasi nadhani ukikipata wewe kama hauna pesa inawezekana ukaenda kuandika historia ukawa unakesha baa. Kwa hiyo Diamond Platnumz amehakikisha ndoa ina trend Zambia, lakini hususan yeye akiongeleka kwa kiwango kikubwa zaidi kama msanii ambaye kila anachokigusa basi kinaenda viral kwa kiwango kikubwa. Mimi ngoja nikakuacha na moja performance ambayo alikuwa anaifanya katika ndoa hiyo, then ukaniambie, je, unahisi alikuwa anastahili kupokea kiwango hiki cha pesa ama thamani ambayo amepewa ndo sahihi ama vipi? Mimi naitwa Dr. Mateka, bye bye.
Kwako.